Yes, Dimtendo langu jina. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika uwanja wa The Top Stories, na imani huu mzima kabisa wa afya. Hasa mimi pia niko poa kabisa, ni mwenye nguvu na niko fresh kabisa, na tunaendelea katika sehemu ya 19 pale pale ambapo tumeweza kuishia sehemu ya 18. Basi mpenzi mtazamaji, tunaendelea pale pale, lakini pia bila kusahau, usisahau kusubscribe. Na kabla tujaendelea katika sehemu ya 19, niwaambie tu baada ya kutizama hii sehemu ya 19, basi nitawekea story ambayo inaitwa Ijue Freemason. Ukiona nimetuma pale Ijue Freemason, basi naomba uitazame video hiyo, kwa sababu itakuwa inaelezea Freemason wametoka wapi, wameanzia wapi, na chimbuko la Freemason ilikuwa ni dini, na hiyo dini ni dini gani, na ilikuwa katika dhehebu. Basi vyote utaweza kuvijua huku ili tuweze kutambua. Isiwe kama mnaenda misikitini, mnaenda kanisani mkijua kwamba mkimsalia Mungu, lakini kumbe mpo pale kwa ajili ya kumsalia shetani, na yeye anafurahi kila siku anapata waumini. Hebu naomba mpenzi mtazamaji, hii itakufunua sana, itakupa mwangaza wa hicho ambacho unachokifanya sasa hivi, mpenzi mtazamaji, na naomba tuendelee katika sehemu yetu ya 19, na tunaendelea pale tulipoishia katika sehemu ya 18. Angel Devil alisema, sheria ya ndoa ya Freemason, mnapofunga ndoa mnafanya mapenzi hadharani, na mnapoachana pia mnafanya mapenzi hadharani, au uingiliwe kinyume cha maumbile. Sasa ni chaguo lako kuachana na mimi au kuendelea na mimi. Tuendelee katika sehemu yetu sasa ya 19. Baada ya maneno yale ya Angel Devil kuniambia, mimi niliondoka eneo lile la makaburini, kisha nikamwacha akiwa amesimama. Nilirudi mpaka nyumbani kwa rafiki yangu na sikukata tamaa ya kukisoma kitabu ambacho mama alinipa kama ukombozi wa kujitoa katika chama cha Freemason. Kabla sijalala nilisoma kama kurasa 3 za mwanzo, ndipo nikapata usingizi. Na nukuu maneno ya ukurasa wa pili. Nyakati za Lucifer kutawala katika dunia zimekaribia na dalili zake zishaonekana juu ya uso wa dunia. Dalili mojawapo, watu wameacha kabisa kushughulika na dini na wengine kupinga ukweli kuhusu ufalme wa mbinguni. Kila mmoja anahangaika na mambo ya dunia ikiwemo kupenda pesa na tamaa iliyopita kiasi. Siku na masaa yanaenda mbio, lakini pia fitina zimejidhihirisha katika dunia. Ujinga umetawala katika dunia. Wasemaji wakuu wa haki wameanza kuuawa na wengine wanafungwa magerezani. Elimu pamoja na makatazo yote ya uovu yanapuuzwa chini ya dunia. Kinyume chake anayeshika ni shetani. Lakini pia kitabu kinaeleza kwamba kabla ya chama cha Freemason au chapa ya 666 kutawala dunia, Mwenyezi Mungu atashusha adhabu kali katika miji mikubwa ya dunia. Vita vya watu vya dunia, Mwenyezi Mungu ataamuru iwe adhabu hasa kwa miji mikubwa kabla Lucifer kutawala. Chanzo cha vita hiyo ni kutokana na maovu kukithiri. Ifikapo mwaka 2050 na kuendelea, ndoa za jinsia moja itakuwa jambo la kawaida, mambo ya riba yatakithiri. Vile vile watu watapenda sana kamari kama SportPesa, betting, Tatu Mzuka, Biko na nyinginezo nyingi ambazo zipo duniani. Ili kujiepusha na hayo, kaa mbali kabisa na mambo ambayo hayaleti maana juu ya ufalme wa Mwenyezi Mungu. Chini ya jua wapo watu watakaojikweza na kutaka kuitwa Mungu, kutaka kusujudiwa. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu hiki, kaa mbali nao kabisa watu ambao wanaopenda kusujudiwa na ambao wanaopenda kuitwa Mungu. Katika chama cha Freemason wapo watu tayari wanasujudiwa kama Mungu. Mojawapo ni viongozi wakuu wa chama hiki, vile vile wasanii wakubwa wa Marekani na hata viongozi wa nchi za nje na ndani pia. Hakika umelaaniwa wewe unayesema Rais Magufuli ni mkombozi wa wanyonge, na pindi unapopata msaada unamsujudia. Yeye siyo mkombozi, bali yeye kawekwa na Mwenyezi Mungu kama muangalizi mkuu katika jamii. Mwenyezi Mungu anasema wa kuabudiwa na kusujudiwa ni yeye pekee tu. Leo hii watu wanampenda Diamond kuliko Mungu. Watu wanadhulumu maisha yao kisa mpira. Kwa nini usiyadhulumu maisha yako juu ya maovu yaliyokithiri juu ya mgongo wa dunia? Mwenyezi Mungu ameshasema kabla ya Lucifer na Freemason kutawala huu ulimwengu, lazima gharika ya Sodoma na Gomora ishuke kwanza. Kitabu kinaeleza kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma, lakini pia ni mkatili zaidi ya unavyodhani. Mapigo makuu matatu yatakuwa kama adhabu yenye nyakati hizo hapo mbele. Mafuriko wakati wa kiangazi, vita vya kisiasa hasa kwa miji mikubwa kama vile Nairobi, Mombasa, Dar es Salaam. Pigo la tatu itakuwa ni volkano, mlipuko wa volkano hasa mlima Kilimanjaro na milima mingine mingi tu. Mwenyezi Mungu anasema walio wake wataonekana na pia wasio wake utawajua. Hakika maneno ya kitabu hiki yalizidi kunichoma roho na kujutia ni kwa nini nimeyafanya haya ambayo nimeyafanya. Basi asubuhi yake nilipata ujasiri wa kwenda moja kwa moja mpaka kanisa la kishetani ambalo ni Church of Satan. Nilifika wakiwa katika ibada. Nilisimama mbele yao kisha nikapata nguvu ya ajabu na kujikuta nimesimama mbele yao. Katika ibada lazima mtamke maneno haya kwa lugha ya kitofauti, lakini tafsiri yake ni nimeuza nafsi yangu na roho yangu na mawazo yangu kwa Mungu mmoja tu ambaye hana mpinzani, ambaye ni Lucifer, Shetani. Wote waliyasema maneno hayo kwa pamoja, wakati huo mimi nikiwa nipo kimya. Waliponyamaza, nilipaza sauti iliyoleta mtikisiko wa ajabu. Nilisema, I can't sold my soul to the devil, nikimaanisha kwamba siwezi kuuza nafsi yangu kwa shetani. Nilisema kama mara tatu mfululizo, kisha nikageuka ili kutoka mlangoni. Kabla sijatoka walinikamata mikono, kisha wakataka kunivalisha mavazi meusi kwa ajili ya kuendelea na ibada. Nilichanachana huku nikipaza sauti kwa hasira, nipo tayari kufa ila sio kuishi kwa kumtumikia shetani kamwe. Mkuu akauliza, Mr. Kennedy, are you ready to die? Akimaanisha kwamba je, upo tayari kufa? Nilijibu, ndiyo, nipo tayari kufa kuliko kutumikia falme za mateso. Niweni sasa hivi, sina tena haja ya kuendelea kutumikia falme hizi. Wote walicheka bila kupumzika. Mkuu akasema, kufa? Kufa hutokufa, ila changamoto, ila cha moto utakiona. Lazima uvunje ndoa na binti Angel Devil mbele ya umati kwa hiari yako. Muhuri uliopiga katika kitabu chetu lazima ufute kwa kutumia damu ya mmoja kati ya ndugu zako, ndipo uvunje ndoa wewe na binti yetu ambaye ni Angel Devil, na vinginevyo bado wewe utakuwa ni wetu. Kitabu cha kujidhihirisha kililetwa, kisha nikaambiwa, saini hapa, ni yupi kati ya ndugu zako afe? Nilijibu, siwezi kusaini ndugu yangu yoyote afe, nitoeni mimi hapa kafara. Baada ya kuona nimekuwa mkali sana, walinifunga kamba mkono na miguu, kisha wakanitupia katika chumba kilichopewa jina la Red and Black Devil Room, yaani chumba cha mashetani weusi na wekundu.
Ndani ya chumba hiki kulikuwa ni giza tu limetanda, sio mchana wala usiku, ni giza totoro. Nililia kwa nguvu, lakini sauti haikuweza kutoka nje kutokana na chumba hicho kilivyotengenezwa. Niliweza kuwachwa ndani ya chumba hicho mpaka usiku ambako nilitokewa na kiumbe wa ajabu, nusu mtu nusu mnyama asiyeeleweka. Uwezo wa kujinyonga nife sikuwa nao kutokana na kufungwa mikono pamoja na miguu. Tunaishia hapa katika sehemu ya 19, lakini pia usiweze kusahau mpenzi mtazamaji, hiyo story ambayo itakokuwa inahusiana na Freemason. Basi mpenzi mtazamaji, mimi nitakuwekea hapo ili uweze kutambua Freemason ni kina nani na ni kwa nini wanafanya hiki ambacho wanachokifanya. Lakini pia mpenzi mtazamaji, siku za mwisho ni kweli kabisa zimeshafikia na kila mmoja na imani dalili zake umeshaweza kuziona, baadhi ya nchi kuweza kuruhusu ndoa za jinsia moja. Mfano tukiangalia kama Canada, Switzerland, wanaruhusu ndoa za jinsia moja. Lakini pia mpenzi mtazamaji, niseme tu na kuwa sana makini na dunia hii. Dunia kwa sasa inapoelekea inaelekea pabaya. Naomba mpenzi mtazamaji usiache kufuatilia hii story ya Ijue Freemason, kwani itakwenda kukufungua mambo mengi sana. Amdi Mtei, sina la ziada, niseme tu bye bye.